Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mnataka nini? Asalimie. Sawa. Hii si yote yetu sote bwana Yanga hii. Yusuf Mehboob Manji, karibu sana usalimie. Yusuf Manji, karibu sana.
Asalamu alaykum. Siku nyingi hatujakutana. Nashukuru nimerudi nyumbani. Nilisema siku moja Jangwani, utajiri sio nini? Sio hela, sio. Na kiasi nilichoacha Jangwani, moyo wangu nimeacha Jangwani. Kwa hiyo lazima niheshimu maoni yenu, matazamo yenu na uchambuzi yenu. Nashukuru kwa aliko hapa leo. Nawatakia kila heri na mbele ya safari tutajua vipi kushiriki. Asante sana.
Bwana na mpenzi mtazamaji, popote pale unapoendelea kutufuatilia, nimeamua kukuletea story kuhusiana na Yusuf Manji ambaye nakumbuka siku ya jana naye alijitokeza katika mkutano huo ambao ulikuwa ni mkutano mkuu kwa ajili ya kukubaliana ama kuanikiza namna jinsi ambavyo klabu ya Yanga inataraji kwenda kwenye mfumo wa mabadiliko. So imeonekana kuwa na mwitikio mkubwa sana kutokana na kile ambacho Yanga wameamua kutaka kukifanya, lakini kutazama kwa namna jinsi ambavyo hafla ilikuwepo, ilikuwa na hamasa yake, mashabiki na wadau wa soka mbalimbali wa klabu ya Yanga walihudhuria mkutano huo, lakini pia viongozi mbalimbali na wakubwa akiwemo Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete ambaye naye alikuwepo kwenye hafla hiyo, ambaye alikuwa mgeni rasmi, bila kumsahau yule Yusuf Manji ambaye nakumbuka wanayanga wamemmisi sana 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 kutokana na kile ambacho alikifanya kwa miaka ya huko nyuma. Ile Yanga ya kampa kampa tena ndio hiyo Yanga ambayo watu wengi wanataraji kuiona, watu wengi wanataraji kwamba inaweza kurudi kwenye hali yake, lakini kutokana na kile ambacho kinaendelea bwana ni kuhusiana na hiyo story ambayo inamhusu Yusuf Manji. Yeye aliweza kuzungumza masuala kama hayo kama ambavyo umesikiliza hapo awali, kutokana na kile ambacho anatamani kukifanya ndani ya Yanga. Kutokana na hicho lakini nakumbuka kwamba siku ya jana bwana, pia kuna baadhi ya watu ambao walitambulishwa kutokana na kile ambacho wamekifanya. Lakini wakati huo wakati Yanga inaingia ilikuwa na mipango ya muda mfupi sana na muda mrefu, lakini walishukuru pia chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla kwamba wameweza kuinua thamani ya klabu, lakini pia mpango wa muda mrefu ni kuhusu mabadiliko ya klabu yao ambao haki ya wanachama wao imezingatiwa kwa kuwashirikisha, na kama mnavyoona wanachama wameshirikishwa kwa 100%, lakini pia wamesema kwamba wanashukuru kuwa sehemu ya familia ya Yanga na tayari wameandaa fedha kwa ajili ya kufanya usajili wa nguvu ambao utawafanya kuwa timu bora ndani ya na nje ya Afrika. Au nakumbuka hao ni GSM ambao walikuwa wanaelezea namna jinsi ambavyo mabadiliko hayo yamekuwa nayo, na hayo yamesemwa na mkurugenzi Engineer Hersi Said. Lakini pia nakumbuka kabisa kwamba waliopendekezwa na kupitishwa kuwa na ndo baraza jipya la wadhamini wa klabu yao ya Yanga ni nakumbuka kwamba George Mkuchika, Geoffrey Mwambe, Abbas Tarimba, Mama Fatuma Karume, bila kumsahau Mwigulu Nchemba ambao ndio pia wametambulishwa kuwa ni wadhamini ndani ya klabu ama ni baraza la wadhamini kama unavyojua, katika kuzingatia kuleta umoja ndani ya klabu. Lakini pia kuna wajumbe watatu ambao walikuwa wamesimamishwa mwaka jana, wamerudishwa kwenye nafasi zao kuendelea kwenye majukumu yao. Hayo yalisemwa na mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla. Lakini kutokana na kile ambacho tumekisikiliza hapo mwanzo kuhusiana na Yusuf Manji, ile Story ya kampa kampa tena, watu wa Yanga na wadau wa soka, wapenzi wa klabu ya Yanga wanatamani sana Manji arudi, lakini hata pia yeye mwenyewe alivyosimama kuongea, bali mashabiki na wapenzi wa soka wanachama walianza kuimba Manji, Manji rudi, tumekumisi, kutokana na kile ambacho aliwahi kuwafanyia wanayanga. Pengine acha tusubiri, kinaweza kujiri vitu vikubwa, mambo mazuri kutoka kwa Yusuf Manji ambaye pengine huenda akarejea ndani ya klabu ya Yanga. Pengine GSM atasimama kwenye sehemu gani, ama watachukua udhamini wa moja kwa moja ndani ya klabu hiyo, ama navyosema mdhamini timisi kwamba watachukua watawekeza ndani ya klabu ya Yanga. So kwa kile ambacho wanakifanya, asilimia kubwa wamekuwa na msaada mkubwa sana, hasa kwenye swala zima la usajili na kulipia kambi ya timu. Lakini kwa upande wa ulipaji mishahara ni klabu ya Yanga yenyewe imekuwa ikisimamia chini ya mwenyekiti Dr. Mshinde Msoni. Pengine tarajie mambo makubwa ambayo yanaweza kufanyika, lakini ujio wa Manji imeonekana kuwa watu wengi wamekuwa na matumaini sana kwa kile ambacho wanataraji kukiona. Yusuf Manji ndo huyo bwana, huenda akatua ndani ya klabu ya Yanga ama akarejesha matumaini. Na tarehe 3 Julai atakuwepo kwenye mchezo dhidi ya Simba Sports Club, mchezo wa watani wa jadi ambao unataraji kupigwa siku ya Jumamosi wiki hii. Pengine tarajie mambo makubwa sana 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 sana. Lakini pia si hayo tu, yapo mambo mengi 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 ambayo yalizungumziwa. Hata yeye mwenyewe anasema aliondoka huku moyo wake ukiwa umebaki Jangwani. Anaamini amerudi wataweza kufanya mambo makubwa sana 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 kama unavyomsikiliza hapo. Ndio, na huyo ndio Yusuf Manji mwenyewe ambaye alitengeneza ile story ya kampa kampa tena ile performance kina nakumbuka kina Donald Ngoma, kina Taban Sikala Kamsoko, akina Emmanuel Martin ambao hivi sasa yupo kwenye klabu ya Ruvu Shooting, bila kumsahau akina tunakumbuka akina wachezaji kama kina Mustafa Batezi walikuwepo kipindi hicho, kama nakumbuka kina Ramadhani Kesi ile kampa kampa tena, na afu bila kusahau akina Haruna Kizimana Niyonzima. Lakini alipoondoka tu Niyonzima akakimbilia kunako wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hadi hivi sasa bado yupo ndani ya klabu ya Simba, amerejea, lakini Manji amemkuta. Tarajie mambo makubwa sana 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 sana. Na hiyo ndiyo story ambayo inahusu ndani ya klabu ya Yanga kuhusiana na Manji. Pengine huenda kafanya makubwa sana urejeo wake, ama tusubiri maamuzi yake yatakuwaje. Jina langu naitwa Almanus Mwasengo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa kile ambacho kinakuwa kinaendelea hapa. Kazi yetu ni moja tu, kuzisogeza machoni pako hata masikioni pako zile ambazo zinakuwa zimejiri sana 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 kutokana na kile ambacho kinaendelea. Asante.
Mnataka nini? Asalimie. Sawa. Hii si yote yetu sote bwana Yanga hii. Yusuf Mehboob Manji, karibu sana usalimie. Yusuf Manji, karibu sana.
Asalamu alaykum. Siku nyingi hatujakutana. Nashukuru nimerudi nyumbani. Nilisema siku moja Jangwani, utajiri sio nini? Sio hela, sio. Na kiasi nilichoacha Jangwani, moyo wangu nimeacha Jangwani. Kwa hiyo lazima niheshimu maoni yenu, matazamo yenu na uchambuzi wenu. Nashukuru kwa aliko hapa leo. Nawatakia kila heri na mbele ya safari tutajua vipi kushiriki. Asante sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.